Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu amezua gumzo huko mtandaoni kutokana na posti yake ambayo hakika imeleta utata, kila mmoja kuuliza ni namna gani, vipi unakuwa unafanya kitu kama hiko kwa rafiki yako. Guess what? Wema Sepetu bana ameshusha masifa mengi sana kwenda kwa Kusah huku akimuita baby. Na Kusah naye akimjibu roho yangu, dada yangu, nakupenda. Unajua ni namna gani ya vitu ambavyo vimehisiwa kwamba huenda Wema Sepetu ameshaanza kumpenda, kumtaka ama kumtamani huyu Kusah ambaye ni boyfriend wake Aunt Ezekiel, na si boyfriend tu bali ni baby daddy wake ambaye mtoto wao tayari sasa hivi yuko na miaka kadhaa. Unafahamu hawa watu ni marafiki kweli kweli, Wema Sepetu na Aunt Ezekiel, na ndio maana limekuwa ni jambo la kushtusha kidogo, ama ndio ushemeji? Wenyewe wanakuambia hakunaga ushemeji, tunakulaga. Je, hapa Wema Sepetu kwa huyu Kusah kutakuwa na usalama kweli? Kila mmoja amekuwa akioji, huku wengine wakisema kwamba wanaanzaga hivyo hivyo, mwisho wa siku mambo yanakuwa yanaharibika, ushoga unakufa na kuanza kununiana. Unafahamu wasichana tuna hivyo vijitabia, na mara nyingi sana ukitaka kufuatilia sababu ambazo zinavunjaga urafiki kati ya mtoto wa kike na wa kike mwenzake ni mambo haya haya ya usaliti, mambo haya haya ya kuibiana watu na kadhalika. Mtu inakuwa ni ngumu sana kuyavumilia ama kuyastahimili. Unakuta ndo vile bana wengine wamenuniana kabisa, wameliana bati hivyo. Na hata Wema Sepetu kipindi kile alivyouvua ushoga na Kajala, wengi sana walikuwa wanasema kwamba Kajala alimuiba boyfriend wa Wema Sepetu, na ndio maana Wema Sepetu akakasirika na baadaye kumchukia kabisa. Lakini baadaye tukaona urafiki wao umerudi bana, na tukamwona Aunt Ezekiel yuko pamoja na hawa watu, kwa maana kwamba urafiki wao uko na watu watatu, yani huyu Wema Sepetu best friend wake ni Aunt Ezekiel, best friend wake ni Kajala, lakini kuna yule Lulu Diva naye ni rafiki wa karibu sana na Wema Sepetu. Huyu hatuwezi kuita tu ni rafiki wa kawaida, bali huyo ni kama ndugu, ukiachana na ile Big Six ambayo wameiunda sasa hivi. Ile ni ya kikazi, lakini unapokuja kwa ma best friends, hawa watu ni marafiki sana, na ndio maana imekuwa imeleta kiulizo sana ama hali ya mshangao ni kwa nini Wema Sepetu amefanya hivi kwa huyu ambaye ni shemeji yake. Japokuwa si kwa ubaya, lakini wengi wanasema wanaanzaga hivi hivi. Je, Wema Sepetu amefanya nini? Ni katika harakati za kusapoti wimbo mpya ambao Kusah ameuachia hivi karibuni unaoitwa Huba. Of course humo ndani pia anaonekana pia hata Maua Sama. Sasa katika harakati za kuisapoti na kuisifia hiyo ngoma mpya yake Kusah ambaye ni shemeji yake, Wema Sepetu aliandika baby baby baby, unajua sana bana, kanyimbo pambe kamesindikizwa na video pambe sana jamani, huba limekolea moto lanichoma vibaya, unajua kuandika sana walai, balaa kabisa. Kamalizia kuandika video imetoka, linki kwa bio ya huyu hapa ni mpendaye Kusah Kusah Kusah, kamtagi pale, unaona. Kwa hiyo hii caption yake ndio iliyozua gumzo zaidi, japokuwa ameambatanisha na clip fulani ya huo wimbo wa Kusah, lakini hapa amemuita baby baby baby, na huyo baby ni shemeji yake, yani huyo ni boyfriend kwa Aunt Ezekiel, unajua. Kwa hiyo amemsifia hapa kanyimbo pambe na mambo mengine kama hayo, na akasema wimbo unapatikana kwenye bio ya Nimpendaye. Kwa hiyo Kusah anapendwa sana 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 na Wema Sepetu. Kusah amemjibu Wema akamwambia roho yangu na vimoji vya makopa na kupenda wewe dada. Aliandika hivyo Kusah kwa kuita roho yangu. Unafahamu kuna baadhi ya majina ama maneno ukiyaona unaona kabisa si salama kumuita mtu ambaye hauna uhusiano naye majina hayo, na ndio maana hata hii roho yangu Kusah anapenda kuitumia kwa Aunt Ezekiel, na hapa imekuja kuonekana kwa Wema Sepetu, ndio maana watu wamepata wasiwasi. Lakini huku Wema Sepetu caption yake imebeba, yani ina mahaba mengi sana kiasi cha kwamba lazima watu wakae wajiulize. Comment nyingi sana watu wanasema Wema Sepetu, yani watu wanaanzaga hivi hivi, mwisho wa siku kweli mambo yanakuja kuharibika. Huyu anasema wanaanzaga hivyo hivyo, mwisho wa siku utasikia dachiko. Jamani, utasikia kwamba watu tayari wameshaachana. Huyu hapa alicomment akasema alianza na Ruby akatoka kimziki, akaona ya kuona nyota ya Ruby haiwaki sana, akarukia kwa anti. Kweli nyota ikawaka, na sasa anataka kuhamia kwa madame ili awe kama Mondi. Kusah kuna pahali anataka kufika na atawatumia.
Hawa akina mama ili afike, ingawa atakuwa amechoka sana. Kwa upande wake huyu anafikiria kwamba Kusah ndiye ambaye anamhitaji Wema Sepetu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu alianza kwa Ruby akifikiria kwamba Ruby ni msanii mkubwa, kwa hiyo akimtumia yeye anaweza akafika, lakini ndio hivyo nyota ikawa ni apeche ya lolo. Lakini baadaye akaja kwa Aunt Ezekiel. Unafahamu naye Aunt Ezekiel ni star, kwa alijua kabisa kwamba nikiwa naye nitatoka, japokuwa Aunt Ezekiel anajitahidi sana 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 kumsapoti Kusah, lakini napo tunaona japo si haba, lakini ndo vile. Kwa hiyo watu wanasema kwamba huyu Kusah anahitaji tena urafiki na Wema Sepetu, ama anahitaji tena kutaka kumtumia Madam Wema Sepetu ili awe kama Mondi, kwa sababu Wema Sepetu ana kasmati fulani hivi, ukidate naye na watu wakajua basi yani utakuwa sehemu fulani hivi. Kwa hiyo anasema Wema ana kawaida hiyo ya kuwachukua wanaume wa rafiki zake, yeye ndo waga anachukuliwa wa kwake. Yani anasema kwamba Wema hanaga hiyo kawaida ya kuchukua wanaume rafiki zake, ila wao ndo huwa wanachukulia, yani yeye ndo huwa anachukuliwa wa kwake, kwa maana kwamba Wema Sepetu, marafiki wa Wema Sepetu ndo huwa wanamchukulia wake. Na ndo maana mara ya kwanza nilikwambia sababu ya Wema Sepetu kugombana na Kajala ilikuwa ni hiyo ambayo inaelezeka kwamba Kajala alimsaliti mwenzie kwa kumchukulia boyfriend wake. Mwingine alicomment akasema sio vitu vya Wema hivyo, hana muda wa kulea watoto, Manunu anamtosha. Mwingine alisema hapa anyway, ukija huku kwenye upande wa Wema Sepetu sasa alivyoposti hivyo, kuna comment nyingine pia kama huyu hapa alicomment akasema kwamba huyu wameshamfunika. Anyway, huyu mwingine alicomment hapa akasema vizuri sana bro Kusah kwa kuonyesha upendo wa hali na hali ya kujali kwa Sister Wema. Hiyo ni dalili nzuri sana ya kuwa kuna maelewano mazuri baina yenu, two families forever. Kwa hiyo huyu ana support ule ukaribu alionyesha Kusah kwa Kusah pamoja, yani kwenda kwa Wema Sepetu. Huyu hapa anasema sasa hivi Aunt Ezekiel anaibiwa, yani sasa hivi wanakosana hawa. Kwa hiyo anasema hivyo, yani kile kile ambacho kinaendelea kuhisiwa na yule naye anaendelea kupigia mstari pale pale, kwa maana kwamba Aunt Ezekiel atakuja kulia sasa hivi, yani anaibiwa. Mwingine alicomment akasema kwamba watu wengine hapa walikuja walikuwa wanamsifia sana Kusah kutokana na wimbo ambao ameuimba. Huyu hapa anasema mnaanzaga hivi hivi baadaye mtu analia. Yani mnaanzaga hivyo hivyo kaka dada, bana baby roho yangu, mwisho wa siku mtu anakuja kulia kwamba ameibiwa mtu wake. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba ile hiki kitoto ni kidogo sana kutoshana na Aunt Ezekiel. Huyu anasema muendana hatari kuliko anti. Huyu anasema kwamba yani Wema Sepetu ameandana zaidi na Kusah kuliko hata anti na Kusah. Yaani tunasemaga Kusah kwa Aunt Ezekiel anaonekana kama mtu na mtoto wake, lakini Wema Sepetu na kamwele kake na Kusah, kwa hiyo wanaendana. Kwa hiyo hawa wanashauri kwamba bora ta muendeleze hiyo bondi, yani ushikaji ukue mpaka mwanze kudate kwa sababu mnaendana. Mwingine alicomment hapa akasema huba kama lote na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna wengine wamesupport wanasema kwamba wanaendana hata akiwa pamoja, lakini wengine wameshaweka tahadhari ama wameshaweka wasiwasi kuona kwamba wanaanzaga hivi hivi, na especially hawa ni marafiki, yani ukizingatia hawa ni marafiki zaidi na wanapendana zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ikiwa sio kweli, lakini haya maneno yakiendelea endelea chini chini, lazima tu Aunt Ezekiel atajisikia vibaya, hata kama hayotokuwa na ukweli, lakini automatically akili zetu huwa tunazijuaga wenyewe. Na ukiona mtu amefanya hivi, jua kwamba ni watu wa karibu sana, anamheshimu na anaheshimu kazi zake, na ni vizuri kusapotiana kwamba mimi ni rafiki yako, lakini hata yule aliye rafiki yako naweza nikafanya kitu pia kwa ajili yake, na huyu ni boyfriend wa rafiki yake. Kwa hiyo yeye kwa upande wake ameona si vibaya kusupport, lakini maneno aliyotumia ndio yameleta ukakasi, ndio yameacha maswali kwa mashabiki, huku wengi wakihisi kwamba huenda Wema Sepetu anampenda Kusah, anataka kumuibaiba, kwa hiyo lazima aanze na hivyo kumsifia sifia. Lakini wengine wanasema kwamba Kusah ndiye ambaye anamuhitaji Wema Sepetu kwa sababu anapita kwa hawa mastaa wa kike ili mradi jina lake liendelee kutambulika. Je, Unahisi Wema Sepetu ni mtu wa tabia hizo, kuchukua boyfriend wa rafiki zake, ama marafiki zake yeye Wema Sepetu ndo huwa wanamuumiza inapokuja kwenye suala hilo? Na unafikiri caption yake ameiandika kwa ubaya, ama unahisi kile ambacho mashabiki wanakihisi kwamba ni kwa nia ya kumtamani Kusah? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.